Hivi umefurahi sasa, si ndio? Ile mipango yenu na mama naona unaitekeleza sasa.
Sasa mada za mama hapa zinakujaje?
Hivi wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Kweli? Yaani wewe unamdhalilisha mke wangu mbele za watu. Isitoshe unanimwagia na maji na mimi. Hivi wewe?
Kaka, mimi sikudhamiria kukumwagia wewe maji.
Nakwambia hivi, kwa hichi ulichokifanya haitajalishi kwamba wewe ni ndugu yangu ama ni nani, nafuta undugu. Yaani nataka nifanye tukio ambalo halitakuja kutokea, nitashangaza ulimwengu. Yaani wewe unamnyanyasa mke wangu. Eh?
Hivi una mke una takataka hivi? Hivi una mke takataka?
Unasemaje? Unasemaje? Wewe. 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 Nataka nikufanyie kitu ambacho nikikifanya utashangaza kuanzia nyumbani hadi barabarani. Hawataamini kwamba mimi ndo nimekufanyia hicho kitu. Unaelewa? Hicho ulichokitaka utakipata. Na bado huu ndo mwanzo. Nenda kamwambie mama, kuanzia leo manake mimi na wewe sio ndugu. Umeanzisha bifu ambalo kulimaliza litakugharimu.
Kwenda bwana wewe, mke.
Habari yako dada?
Habari ya nini? Hiyo ukiona salamu ndio posho. Inaweza kuisha familia yako na ndugu zako. 2500 nimekushinda kwa kunikimbia wewe baba.
Dada, najua unanidai. Ila tu mambo yaliingiliana. Nilipokuwa nafanyia kazi kwa yule mzee kwa kata tofali, ikawa nimehama nimeenda sehemu nyingine ili nitafute hela yako nije nikulipe.
Mambo yalikuwa na rangi ngapi? Yalikuwa rangi tatu, mchanganyiko. Mimi hela yangu na rangi moja, nyanya tu nyekundu tu. Sio, umenielewa? Ambaye inasema ni ya shilingi 2500. Sasa wewe 2500 mwanaume mzima imekushinda. Umeenda mtaani kununua nyanya. Ukajua umeniweza wewe unanikomoa.
Dada, sio kama mimi nakukwepa kulipa deni lako. Naelewa kabisa unanidai. Tena 2500. Naomba nivumilie tu na kulipa hela yako. Siku mbili tu nakulipa 2500.
Nikuvumilie? Nimekuvumilia kwa muda gani? Yaani saizi nene ni bahati nimekupita kwenye njia zangu, nimepita kwenye mitaa yangu naipita kila siku. Ninyi kama ni bahati. Eti nikuvumilie. 2500 kwa hela ndogo sana. Imekaa ndani ya miezi mitatu. Unjeje andaisha kwa siku shilingi ngapi? Sasa wewe kama unataka uvumiliwe, njoo nichukue hii simu yako, alafu nikichukua simu yako wewe, tunataka utavumilia kutoka na mawasiliano, unaishi. Tena wewe ukome, si umenielewa? Unachukua janja langu gengeni alafu unakuzungusha zungusha tena ukome. Na si uje na 2500, uje na zaidi ya 2500. Maana kila siku inazaa shilingi 2000. Mara mwezi shilingi ngapi? Tena unikome.
Mambo.
Poa.
Niambie G.
Eti samani dada.
Bila samani.
Eti nimesikia mtaani maneno yametapakaa kwamba wewe unamloga wifi yako Sonia.
Yaani jamani, mtu akiamua kukuchafua jina, akuharibia hapa mjini, atatafuta kila njia. Sasa mimi nimloga wifi yangu wapi na wapi? Mimi nakumloga wifi yangu wapi na wapi? Eh? Jamani nimechoka hizi. Yaani kufungua kimgahawa changu juzi tu ionekane mimi namloga wifi yangu kwa kipi alichokuwa nacho? Kwa nyota gani? Angekuwa na nyota kusema labda namloga kwa sababu ya nyota yake nimweke mgawani kwangu. Kwa nyota gani alokuwa nayo au kwa mvuto gani nikaweka mgawani kwangu mimi avutie wateja? Wewe. Mimi sihusiki na hicho kitu cha kumloga wifi yangu. Wewe una uhakika na hicho kitu?
Hapana dada, sina uhakika, ila maneno yanayotapakaa mtaani yanasemekana ni wewe. Ndio maana nimekuja kwako kukuuliza kama ni kweli.
Halafu G, inaonekana umeanza kunizoea sana, si ndio eh? Wewe, chunga sana huo mdomo wako. Mimi sihusiki kumloga wifi yangu. Sijawahi kufikiria hata hicho kitu. Sawa eh? Waambie na hao wajinga wenzio, wanachokitafuta mtakipata. Kaone bwana.
Na huyu dada na hili koma kaa kweli vile alivyokosa sura.
Mdogo wangu mambo?
Poa kaka, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Naona unaelekea sijui wapi huku.
Ah, niko nafika hapo kina Joyce kwenda kusoma.
Haya basi poa.
Aya. Ila kaka, samani.
Bila samahani.
Sio nitakuwa nakosea. Maana nimesikia eti wifi ana tatizo, amepatwa na uchizi.
Ah, wifi wako kweli bwana amekuwa chizi. Sema tu ni mambo ya kidunia, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Maana hatuna namna na hatujui cha kufanya. Mungu tu ndo anayejua.
Ila kweli kulibeba mwenyewe sio vizuri, ni heri kumwachia Mungu.
Kweli. Umesema ulikuwa unaenda kusoma?
Ndio kaka.
I say, jitahidi sana kusoma. Si unajua elimu ndo mkombozi wa maisha yetu.
Ni kweli.
Jitahidi sana kusoma. Alafu kingine ujue kwa level ambazo wewe umefikia sasa hivi, kuna vijana wengi watatamani kutimiza malengo yao, ambapo yatakuja kukuharibia wewe malengo yako. Jitahidi sana kutumia akili kulikwepa hili.
Sawa kaka.
Najua umenielewa. Jitahidi sana kusoma.
Sawa.
Haya, mi basi ngoja niende.
Aya kaka, asante.
Haya, sawa.